Achilia the final blessings kwa watoto, maana yeye kuna uzito mwingi ambaye amekuwa nao kwa hawa watoto. So anapoachilia maombi ni watoto hawa kufaulu. Unanipata vizuri? Na vile pia amekuwa akiongea akiwa juu ya altar, alikuwa anaachilia watoto hawa kufaulu. Sijui kama mnanipata wazazi. So kwa hivyo fanya hivi, kama wewe pia mtoto huyu uko hapa na uko na errors na virusi pamoja na director, akimaliza maombi usipite kwa hiyo mlango na hiyo virusi, mumalizane mapema. Sasa hili huyu mtoto asiwe na milima. Unajua hii hata ukipost tu hivi kuna watu hawatalala usingizi kwa hii kakitu tu peke yake, so wataanza kuwa na vita na huyu mtoto. Ah, wazazi mnajua nyinyi watu wa Kapsabet hamunielewi. Nasema huyu mtoto ukitaka afaulu, hakikisha ume hand over huyu mtoto kwa mikono ya nani? Ya Mungu, kwa amani through director. Ili hao watoto wanapoanza sasa ile grade 1 wataenda wakiwa wanafaulu. Sawa sawa. So nataka tu wakati anaomba mnyoshe mikono yenu juu ya hawa watoto. Just pray.
Tuombe. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you this hour. As we bless your holy name, Father God, and glorify your name for your mighty grace is upon our lives. This wonderful moment, Lord, I commit these young ones before you. Lord, you said that let the young ones, the children come to me. And Father, we brought them unto you. That Father God, may you control each and every aspect of their lives, my Father. I nullify and rebuke each and every power that is upon their lives, my Father. That as they start their as they go to the next level, Father God, may you be seen in them, my Father. I thank you and bless your holy name. Find out that, Lord, all shall be well in them. In Jesus Christ, I pray and believe. Amen.
Hebu endelea tu, weka mikono yako tu tena kwa mtoto wako. I speak right now blessings in the mighty name of Jesus. Na nena baraka kwa watoto hawa. Kwa mara ya pili nasema na nena baraka kwa hawa watoto. Kwa mara ya tatu na nena baraka kwa watoto hawa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ishe milele, Bwana wa mabwana. Hivyo I can speak right now blessings. Naamini ya kwamba hata nyumbani mahali ambapo watoto hawa wametoka hapatatokea tena mapooza na mambo mabaya juu ya hawa watoto. In the mighty name of Jesus. Natangaza ya kwamba Jehova, kama kuna chochote katika ulimwengu ambaye kiwa kimenaza jamii hii na watoto hawa, in the mighty name of Jesus, as the man of God I declare it now, kuwafaulu kwa watoto hawa, hakutakuwa na kulia wazazi wao, hakutakuwa na kutokwa na machozi. Ni kuendelea kusoma kwa watoto hawa, hakutakuwa tatizo kwa wazazi hawa wawili, hata kama ni mzazi mmoja, hata kama ni wazazi wawili. Natangaza ya kwamba financial a breakthrough Jehovah Adonai itafunguliwa juu yao. Nafungua malango ya baraka, bali nafunga malango ziletaye mashambulizi juu ya watoto hawa. I declare blessings right now in the mighty name of Jesus. Barikiweni watoto wa Mungu, barikiweni kule mtakwenda. Wakati ambapo mnafuzu leo, wakati ambapo mnapewa cheti, hakitakuwa tu cha hapa peke yake, itakuwa mpaka ng'ambo US. University itakuwa yenu. Kila university ambayo mtakaingia itakuwa ya baraka juu ya maisha yenu. Tunaweka msingi kuanzia leo ya kwamba nyinyi ni wasomi, nyinyi ni madaktari, nyinyi ni maprofesa, nyinyi ni mapresident, mawaziri wako hapa, mainjinia wako hapa. Natangaza ya kwamba governors wako hapa, natangaza ya kwamba senators wako hapa, natangaza MCA wako hapa. Hey, in the mighty name of Jesus. Tunapoamini kama shule ya NOBEL pamoja na wazazi pamoja na walimu pamoja na wizara ya elimu, tunatangaza from today ya kwamba no weapon ambayo itainuka juu ya watoto.